Hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa mafuta ya petroli na dizeli kwa hapa mkoani Katavi, hali ambayo imepelekea kuongezeka kwa bei ya nauli. Hata hivyo, pia serikali imetoa bei mpya ya mafuta ya petroli na dizeli ambayo imepanda shilingi 500. Kupanda kwa mafuta ya petroli na dizeli imepelekea pia nauli kubaki vile vile. Hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na abiria pamoja na madereva, na wao wamezungumziaje swala hili la kupanda kwa mafuta na kupelekea kwa wao kuongeza bei ya nauli.
Kutoka 3,000 mpaka 4,000 nauli, kilomita kama 30, sio kitu kidogo, ni bei ghali sana. Kwa msafiri inatutia ugumu na inapelekea ugumu wa maisha unakuwa changamoto sana.
Kwa hiyo akakazania nauli shilingi 4,000 4,000 mpaka leo dereva mmoja kipindi tunakuja tumeshuhudia akipigwa na abiria.
Swala la mfumuko wa bei ya mafuta ya petroli na dizeli imetajwa na madereva kuwa ndo sababu inayopelekea wafanyabiashara hao kuongeza kiwango cha nauli kwa abiria ili kufidia hasara wapatayo kwenye mafuta.
Nauli ya awali ilikuwa ni shilingi 3,000, lakini sasa hivi nauli tumeweka shilingi 4,000 kwa sababu za msingi. Mafuta yameelekea lita moja shilingi 3,357.
Zinapima shilingi 10,000 na Ulwila lazima utumie lita 6. Kwa unajikuta sasa kwa yale mafuta unayopewa shilingi 10,000 kwa kilomita za Ulwila kwenda na kurudi, huwezi ukaenda na ukarudi. Na unapopanga foleni saa 10 ya usiku hadi ya asubuhi ya saa 4 ya asubuhi ndio unapata mafuta ya shilingi 10,000.
Kweli kulikuwa na hiyo changamoto. Hivi majuzi kulikuwa na upungufu wa mafuta, watu wakawa wanajiongezea nauli kiholela. Lakini mimi nitoe wito kwa wasafirishaji wajue kwamba nauli haijapandishwa, nauli elekezi ndio zile zinazotozwa zile zile, na atakayekiuka, kwa sababu kanuni zipo na sheria zipo, watachukuliwa hatua.
Kutoka hapa mkoani Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.